Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, inakuwaje? Hayupo uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunadropisha on time. Ebana, msanii Zuchu kutokea katika record label ya WCB Wasafi anaendelea kuwa gumzo mtandaoni baada ya kuachia kionjo cha wimbo wake mpya ambao unatarajiwa kuachia siku ya tarehe 10 mwezi huu wa pili mwaka 2023. Ebana, ngoma inafahamika kwa jina la Utaniua. Of course ni moja kati ya ngoma ambayo inaelekea kuwa kubwa na ni moja kati ya ngoma ambayo inaelekea kuwa kali. Ebana, tunafahamu kwamba moja kati ya record label ambazo zinafanya sana poa ni record label pia ya WCB Wasafi. Yani ukipanga top 3 za record label ambazo zinafanya poa katika kuhakikisha ngoma zinakuwa kali, basi huwezi kosa kuitaja record label ya WCB Wasafi. Sasa last time pia tulikujuza kuhusiana na ujio wa wimbo mpya wa Zuchu ambao umepewa jina la Utaniua, na tulikujuza kuwa ni moja kati ya inspiration song, lakini ni dedication song pia kwa wapendanao. Of course tunafahamu kwamba huu ni mwezi wa Valentine Day na Zuchu ameamua kuja na ngoma ambayo inahusu pia mahaba. Shout out sana kwa Zuchu, lakini pia shout out sana kwa record label yake ya WCB Wasafi, bila kusahau uongozi mzima pamoja na CEO kutokea katika record label hiyo ambaye anafahamika kwa jina la Diamond Platnumz. Ebana, lakini kubwa kupitia posti nyingi nyingi za Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, Baba Levo amekuwa akikomenti kiutofauti kidogo, kwani alikuwa anamtagi sana Zuchu kuhusiana na mahusiano kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. So kulikuwa na posti ambayo imetokea inayomhusu msanii Diamond Platnumz kuwa ana hamu sana ya kupata mtoto mwaka huu 2023, lakini Baba Levo alikuja kucomment kuwa Zuchu fanya uzae na huyu kidome, yani azae na msanii Diamond Platnumz. Sasa watu wengi walikuwa wamejiuliza kwamba hizi ni kiki tu kwa ajili ya kuibusti ngoma mpya ya Zuchu ya Utaniua, kwani amekaa kimya kidogo kama ambavyo tumezoea kuwa record label ya WCB moja kati ya record label ambazo wasanii wake wanafanya sana kazi back to back, lakini Zuchu alikuwa kimya kidogo katika kuachia back to back na alikuwa mpiga show nyingi sana hapa katikati, lakini this time anakuja na bonge moja la dude ambalo linafahamika kwa jina la Utaniua. Siku ambayo Zuchu atadropisha wimbo wake, nikukumbushe tu kwa sababu nilikutajia last time, ni tarehe 2 mwezi huu wa pili mwaka huu huu pia 2023. Bana, lakini moja kati ya updates ambayo inaendelea pia kutrend ni baada ya Zuchu kuachia kionjo. Kionjo kimeenda viral sana, kila mmoja anafanya challenge ya kionjo cha wimbo mpya wa Utaniua. Kila mmoja amepakua kionjo kupitia Instagram page ya Zuchu, na of course kila mmoja ana enjoy pia. Watu wengi pia wameonesha kutokuwa na uvumilivu wa kusubiri hii ngoma iachiwe siku ya tarehe 10 mwezi huu wa pili 2023. Bana, kuna wengi wanasema imekuwa ni mbali sana, na kuna wengi of course wanaenjoy kile kionjo, na kuna wengi wanamwambia Zuchu amepeleka mbali sana. Of course anawatia watu hamu kubwa ya kuweza kuisikiliza ama kuicheki video ya Utaniua. Bana, kitu kingine ambacho nimekinoti ni kuwa watu wanapendana sana na watu wanapenda sana nyimbo za mahaba of course, na watu wanataka ziwe kama zawadi kwa wapenzi ambao of course wanawapenda. Nimependa the way ambavyo watu wana comment kwenye kionjo cha wimbo mpya wa Zuchu wa Utaniua, na nimeona pia kuna support kubwa kabisa na ngoma pindi ambapo itadropishwa basi of course itaenda viral sana, na imani pia watu wengi watashare, na of course pia na ngoma itakuwa trending kwa sababu watu wengi wanaonekana kuwa attention kuisubiri hiyo ngoma siku ya tarehe 10 mwezi huu wa pili. Kuna wengi wanasema bana, mimi siku hiyo sitozima data. Bana, lakini kitu kingine ambacho nimekinoti ni kuwa Zuchu ni moja kati ya wasanii pia ambao wana mashabiki wengi, kwani tumeona kila mmoja anatokea USA, wengine wanatokea South Africa, wengine wanatokea Mozambique. Of course kila mmoja anataja nchi yake ambayo anatokea na anasema ni shabiki mkubwa sana wa Zuchu. Of course wengine wanasema bwana, mimi ni brand fan wa Zuchu, wengine kutokea 254. Of course tumeona watu wengi kutokea mataifa mbalimbali wanaenda kucomment katika Instagram page ya Zuchu kwa hamu kabisa nyimbo yake mpya ya Utaniua, na wengi wanasema bana, hii itakuwa ni zawadi kubwa kwa mpenzi wangu, wengine wanasema itakuwa zawadi kubwa kwa mke wangu. Of course tumependa the way ambavyo watu wengi wanaipokea ama wameipokea nyimbo mpya ya Zuchu ambayo inafahamika kwa jina la Utaniua, ambayo itakuja kuachiwa siku ya tarehe 10 mwezi wa pili mwaka huu 2023. Ebana, kwa ambao wamemfollow msanii Zuchu kupitia Instagram page yake, of course watakuwa wamekutana na kionjo cha wimbo wake mpya wa Utaniua, na of course watakuwa wamegundua kile kitu ambacho ninakisema, na nimeshindwa kukuletea kionjo kupitia YouTube channel yetu ya Shafii TV kutokana na sababu za kiakimiliki, lakini of course kwa ambao wamemfollow Zuchu watakuwa wamekutana na kionjo na of course watakuwa wameenjoy. By the way, Shafii TV pamoja na timu yangu mzima tumekikubali kinomanoma kionjo cha wimbo mpya wa Zuchu, na of course tunatarajia ngoma itakuwa kubwa. Of course tunatarajia pia itakuwa ni bonge moja la ngoma ambayo ina ubunifu mkubwa kama ambavyo tumezoea wasanii kutokea katika record label ya WCB Wasafi huwa wanafanya ngoma kubwa na ngoma zinaenda viral. E bana, lakini kitu kingine ambacho nimekinoti kutoka kwa msanii Zuchu, moja kati ya wasanii ambao wamesainiwa katika record label ya WCB Wasafi, ni moja kati ya wasanii ambao wana melody kali, moja kati ya wasanii ambao wanaandika mashairi makali. By the way, nimependa the way ambavyo Zuchu ameandika mashairi yake kwenye wimbo wake mpya wa Utaniua, na of course hatutoangusha kabisa, na kama ambavyo unafahamu kuwa moja kati ya record label ambazo zina wasanii wakali, wasanii ambao watunzi, wasanii ambao wanaweza kuandika hiti, wasanii ambao wanaweza kuandika good song. Bana, basi hapa tunaizungumzia record label ya WCB Wasafi. Tuachane na utimu, tuachane na upendeleo, tuachane na majungu. Ukizungumzia record label ambazo zina wasanii wakali, basi huwezi kuitaja record label ya WCB Wasafi chini ya mtu mzima Diamond Platnumz, Chibu D, Chibu D Simba akiwa kama CEO, yani mkurugenzi mtendaji mkuu kutokea katika record label ya WCB Wasafi. E bana, mimi sina la ziada, lakini kabla sijakuaga nichukue muda huu kuwashukuru wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia YouTube channel ya Shafii TV, lakini pia niwakumbushe wote ambao bado hamja subscribe, hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unayabonyeza na una kliki alama ya kengele ambayo itajitokeza. E bana, utajihakikishia kutopitwa na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani, lakini hautopitwa na kila audio review ya ngoma mpya ambayo ina make headlines katika digital platform tofauti tofauti, lakini pia hautopitwa na kila video reaction ambayo ina make headlines katika digital platform tofauti tofauti pia. Na usisahau pia kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat pamoja na Twitter, ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest, yani SHAFIIDAHONEST. E bana, lakini kama una maoni yoyote kuhusiana na ujio wa wimbo mpya wa Utaniua by Zuchu, tuandikie maoni yako hapo chini kwenye comment section na tutapita nayo moja kwa moja. E bana, mimi na sign out muda huu, till next time, bye bye.